Tanzania oye! Kigamboni oye! Nawashukuru Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Mipango na Uwekezaji, Katibu wa Organization Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Gavu, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama, kinitambua uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wa Chama cha Mapinduzi, namwona mwenyekiti wa NEC na uongozi wote wa mkoa. Lakini pia nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti wetu wanawake UWT, mama yetu Zainab yupo nasi hapa. Lakini nitambue uwepo wa vyama vingine vya siasa ambao mmekuja kwenye shughuli hii. Dr. Hashil Abdallah, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa mwenye mkoa wako Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa nawaangalia vijana wako kule na anasema vijana wamechangamka kama baba yao. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, kaka yetu Deo Mwanyika na wajumbe wa kamati hii mliopo, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kiongozwa na mbunge mwenyeji wa jimbo la Kigamboni ndugu yetu Ndugulile, Mheshimiwa balozi wa China Madam Chen Mingjian yuko nasi hapa, nakushukuru sana. Bwana Chetan Chang, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Saturn Limited, Bwana Rehmatullah Habibu Rehmatullah, mtendaji mkuu wa kampuni ya Saturn Limited. Na hapa nataka niseme jina linakwenda na matendo. Rehmatullah, na kweli rehma za Mungu ziko hapa. Kwa hiyo kinitambue uwepo pia wa uongozi na management na wafanyakazi wa kampuni hii ya Saturn Woho, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Chirang Tana, mkurugenzi mtendaji wa Saturn Corporation, Bwana Yogesh Manek, mwenyekiti wa Exim Bank, Bwana Hanif Jafar, mkurugenzi mtendaji wa Exim Bank, Bwana Tony, mkurugenzi wa Afrika Mashariki wa Sinotruk, Bwana Lee, mkurugenzi wa Tanzania wa Sinotruk, wadau wote wa tasnia ya usafirishaji mliopo nasi, viongozi wetu wa dini ambao mmetutilia baraka mapema leo, wageni waalikwa wenzangu, ndugu wananchi wa Kigamboni, Kigamboni oye! Mnaiona Kigamboni inavyokuwa? Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, nadhani kila mmoja angesimama ampe mwenziwe hongera. Mwambie hongera, Tanzania inakuwa. Aya, asanteni sana. Tumenyoosha miguu kidogo, tukae. Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mungu kwa rehema na afya na uzima aliyotujalia na kutuwezesha kukutana hapa leo. Kama alivyosema waziri wa viwanda, shughuli hii niliipanga kuifanya mara kadhaa nyuma, lakini mambo yanashindana, umuhimu wa shughuli unashindana. Tumeiahirisha mara kadhaa, lakini nashukuru sana uongozi wa kiwanda hiki wamevumilia, na kama Waswahili wanavyosema, kawia ufike, basi leo tumefika. Tumefika na tumeshafanya kazi iliyokusudiwa. Lakini niseme pia ni faraja yangu kushiriki uzinduzi wa kiwanda hiki ambacho mazungumzo ya kukileta yalianza mwezi mmoja tu baada ya mimi kukabidhiwa kazi ya dhamana hii ya kuendesha nchi hii. Ninawashukuru sana kwa kunikaribisha kushiriki tukio hili linalonipa fursa ya kushuhudia utekelezaji wa malengo ya mpango wetu wa tatu wa maendeleo, mpango wa miaka mitano wa tatu wa maendeleo ambao umejielekeza kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo vile vile Tunaona namna sera zetu za uwekezaji zinavyoleta matokeo. Kwa nimefurahi sana, asanteni sana. Ndugu wananchi, sekta ya viwanda ni muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote. Pamoja na mambo mengine, viwanda vinaongeza uzalishaji na kutoa ajira kwa wananchi, jambo ambalo ni muhimu sana katika kukuza uchumi jumuishi na kusaidia katika mapambano ya kuondoa umaskini. Ni kwa msingi huo, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025 ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kujenga uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani kupitia viwanda vyetu. Na hilo sasa limeanza kuchukua sura na tunaona tunaelekea huko. Lakini pia uchumi huu uendane na huduma za kiuchumi na miundombinu wezeshi, ambayo ushahidi umetolewa na wenye viwanda hapa kwamba tumewawezesha na ndio maana wameweza kuwekeza. Hivyo serikali inazingatia ahadi hiyo ya ilani kwa namna mbalimbali, ikiwemo kujenga na kuimarisha miundombinu wezeshi kama ilivyosema, lakini miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, ujenzi wa meli na kadhalika. Tunaendelea kufanya ili yanayozalishwa viwandani yaweze kwenda kwa urahisi kwenye soko au masoko yanayokusudiwa, ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu, mali ghafi na bidhaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Vile vile tunatekeleza miradi ya kuzalisha nishati kwa kutumia vyanzo mbalimbali kama vile maji, upepo, jua na gesi asilia ili kupata umeme wa kutosha na wa uhakika. Aidha, tunazalisha nguvu kazi kwa kuimarisha elimu ya ufundi, vocational training. Serikali imejikita sana huko, tuzalishe vijana wengi waweze kuingia kwenye viwanda kama hivi. Zaidi ya hapo, tumeimarisha mazingira ya uwekezaji kama nilivyosema kabla, uwekezaji na kufanya biashara. Kwa mfano, nikizungumzia sekta hii ya uunganishaji wa magari, serikali imepunguza kodi ya kampuni, corporate tax, kutoka asilimia 30 hadi asilimia 10 kwa kipindi cha miaka 5 huu na mingine ijayo. Lengo la kufanya hivyo ni kuchochea uwekezaji zaidi kwenye sekta hii, kuongeza ajira kupitia viwanda na kurahisisha upatikanaji wa magari ambayo yatatusaidia kwenye shughuli nyingine za kiuchumi, hususan kilimo na biashara. Nafarijika pia kwamba kiwanda hiki kitatoa ajira za moja kwa moja au kimeshatoa 250 na zisizo za moja kwa moja kama 1800 hivi. Hii ni hatua nzuri na itakayoongeza mzunguko wa fedha hapa Kigamboni, lakini mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Ndugu zangu, ufunguzi wa kiwanda hiki ni ushahidi kwamba sera zetu za uwekezaji zinaleta matokeo. Kama ilivyoelezwa, kampuni hii ilikuwa inaingiza na kusambaza magari aina ya Woho kwa hapa Tanzania na nchi nyingine za Afrika. Kutokana na uwepo wa soko na mazingira mazuri ya uwekezaji tunayoendelea kuyajenga hapa nchini, wameamua sasa kuunganisha magari haya kwa mfumo wa vipuri, yani complete knockdown, hapa hapa Tanzania. Sisi serikali tunawapongeza sana kwa hatua hii muhimu inayodhihirisha kwamba mwekezaji anachangamkia fursa kwa haraka zaidi. Uamuzi wenu huo unachangia katika kutoa ajira kwa vijana, kuongeza mapato ya serikali, kwa sababu jinsi tunavyojenga viwanda tunatanua wigo wa ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo inasaidia pia mapato ya serikali na kuleta teknolojia mpya nchini. Teknolojia hii tunayoshuhudia leo haikuwepo nchini. Kwa hiyo jinsi viwanda vinavyojengwa, teknolojia mpya inaingia ndani ya nchi yetu. Uamuzi wenu pia utachangia ukuaji wa sekta nyingine kama vile kilimo, madini na usafirishaji kwa kuongeza uwezo na ufanisi wa shughuli za uzalishaji kwenye sekta hizo. Ndugu wananchi, pamoja na manufaa hayo, kama ilivyoelezwa hapa, kiwanda hiki kitatumia vioo Vinavyozalishwa na kiwanda kingine hapa nchini ambacho zaidi ya 80% ya malighafi zake pia zinapatikana hapa nchini. Hivyo mtaona namna ambavyo kiwanda hiki kilivyo chachu ya ukuaji wa viwanda vinavyoshika sekta nyingine. Kiwanda hiki kutumia vioo vinavyozalishwa hapa nchini kama vioo sio tu inapunguza gharama za kampuni yenyewe inayotengeza magari, bali pia inaongeza manufaa ya uwepo wa kampuni nyingine za uzalishaji na huduma. Ni kwa mnasaba huo, na nilikuwa nanong'ona na Bwana Chetan hapa baada ya kuangalia kiwanda, nikaona mambo mengi niliyoyaona ndani yanaweza yakazalishwa hapa, na nimefurahi Bwana Muna ameomba hekta 50 zaidi za kuongeza eneo la uzalishaji. Na nilikuwa nanong'ona naye kwamba nawavutia waje waweke viwanda vingine hapa nchini ndani ya eneo hili ili kuzalisha zile parts zinazounganisha magari haya. Na nadhani tumekubaliana wao wafanye upande wao na sisi tufanye upande wetu ili viwanda zaidi vije. Sasa kwa mnasaba huo nikutake Waziri wa Viwanda na Biashara kuhakikisha mnyororo huu haukatiki. Tuwe na blockchain kutoka uzalishaji mmoja kwenda mwingine. Kila mmoja ampe mwenziwe vifaa vya kuzalisha, na kwa namna hiyo viwanda vitakuwa vingi, ajira itakuwa nyingi na mapato kwa serikali yataongezeka pia. Kwa hiyo nikuombe sana mlegeze masharti, mpunguze urasimu pamoja na Waziri wa Uwekezaji. Urasimu upunguzwe ili viwanda hivi vijengwe kwa wingi, vijana wetu waweze kupata ajira. Nimefahamishwa pia kwamba idadi ya vipuri vinavyotumika kuunganisha gari moja katika kiwanda hiki ni takriban vipuri 2400. Kwa sasa vingi kati ya vipuri vinatoka nje ya nchi. Sasa hii siyo afya kwa ukuaji wa viwanda. Binafsi naiona hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania. Tunaweza kunufaika zaidi kupitia uwekezaji wa viwanda vingine vya uzalishaji wa vipuri vya magari, mitambo na mambo mengine hapa nchini, pamoja na kuongeza ajira na mapato kama nilivyosema mwanzo. Sasa katika hili kuna malighafi zinazopatikana hapa nchini. Tayari kama ulivyoniambia, kiwanda cha vioo tumeshatoa ruhusa na ithibati ili waweze kutumia raw material, malighafi iliyoko kule Ngaruka. Lakini kiwanda hiki kina uwezo kabisa wa kutumia chuma iliyoko kule Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo nikuombe waziri, malizia na waziri wa uwekezaji, malizieni swala la Mchuchuma na Liganga, tupate kampuni bora itakayoanza kuchimba chuma ile ili iwe ndiyo malighafi katika viwanda hivi. Niwaombe sana hili limaliziwe kwa haraka ili tuweze kupata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nikuombe hebu fanya survey kwenye maeneo haya. Kama utazipata hizo hekta 50, tuwasiliane na waziri wa ardhi tuone nini tunaweza kufanya. Kukabidhiwa kwa hekta 50 kutaendana na kupata mpango kazi kutoka kwenye kampuni hii. Nini kinatakiwa kufanywa kwenye hekta hizo? Tukipata mpango kazi tutawakabidhi ardhi na tutaanza kuwafuatilia moja baada ya nyingine. Sasa ili kuchochea ukuaji wa viwanda, nataka niseme serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inabidi tujielekeze kuwezesha viwanda vinavyozalisha viwanda vingine kama nilivyosema. Kwa nimekuwa nikizungumzia dhana ya mifumo ya serikali kusomana. Katika kutekeleza sera ya viwanda, ipo haja sasa waziri wa viwanda kuhakikisha sasa viwanda na vyenyewe vinasomana. Nani anamzalishia nini nani? Viwanda vitambuane, viwanda visomane, ili tutengeneze ile blockchain, nani anamlisha nani. Lakini pia ni fursa ya kuwa na viwanda vidogo vidogo vingi. Tunazungumzia makongani ya viwanda. Sasa hii ni fursa ya kuwa na makongani ya viwanda vidogo vitakavyozalisha kulisha viwanda vikubwa na vikaweza kuzalisha kwa haraka na kwa bei nafuu, na tukaingia kwenye soko tukiwa washindani wakubwa. Ndugu zangu, jitihada za kuvutia mitaji na uwekezaji nchini ni jambo la kuungwa mkono na kila mmoja wetu. Kila mdai ana wajibu wa kuhakikisha uwekezaji unadumu na unakuwa endelevu. Sisi serikali tuna wajibu wa kuendelea kuimarisha mazingira bora na yanayotabirika ya kufanyia biashara au uwekezaji. Na wawekezaji nao au sekta binafsi ina wajibu wa kuzalisha bidhaa kwa wingi zenye ubora na kwa bei shindani ya nchi na kwenye ukanda wetu huu tunaopeleka au ukanda unaotupa soko. Kwa upande wa wananchi, wajibu wenu umegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza, kama wafanyakazi tunawajibika kujifunza haraka teknolojia inayoletwa na wawekezaji na kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Tuepuke ruhusa za uongo na tujenge utamaduni wa kuthamini kazi zetu. Lakini la pili, wananchi kama wanunuzi tunawajibika kulinda viwanda na uwekezaji unaofanywa nchini kwetu. Amesema hapa Mrisho Mpoto, lakini amesema mkurugenzi mkuu au mtendaji mkuu wa kiwanda kwamba serikali na sekta binafsi ijielekeze sasa kununua magari haya yanayozalishwa hapa nchini na tuongeze kodi kwa magari yanayotoka nje. Kwa tunakwenda kulifikiria, waziri amesikia na ameshalitolea ufafanuzi. Ndugu zangu, tunaponunua bidhaa za ndani au zinazozalishwa nchini, tunawezesha wawekezaji kuendelea na uzalishaji na hivyo kuendelea kuongeza ubora wa bidhaa, kulinda ajira za vijana wetu na kuchangia katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kinyume chake ni kwamba tunasafirisha kazi zinakwenda nchi nyingine na sisi tunawapelekea malighafi wazalishe, wajenge chumi zao, watengeneze ajira kwa watu wao. Sasa huo mtindo wa uchumi wa aina hiyo tunaupiga marufuku na sasa tunajielekeza kuzalisha ndani. Sababu malighafi ziko ndani, tunajielekeza kuzalisha ndani. Kama mnakumbuka, tulipiga marufuku mambo ya kuchukua mchanga wetu na madini yetu kwenda nje, na tukasema processing au nini unaitwa kuongeza thamani, mchenjuaji ufanywe hapa hapa ndani ili tutengeneze kazi za vijana wetu hapa ndani. Kwa hiyo huo ndio mtindo sasa tunakwenda nao. Nimenong'onezwa, sijui kama kweli, kwamba Kigamboni halmashauri tayari mmeshaweka oda ya magari haya. Kama ni kweli, hongereni sana. Nadhani halmashauri zingine nazo zitafuata mgongo wenu. Kama bado, basi hili lifanyeni. Lakini niseme kwamba ni vizuri pia taasisi mbalimbali ndani ziweze kufata mtindo huo wa kununua vinavyozalishwa hapa ndani. Ndugu zangu, katika risala kulikuwa kuna maombi kadhaa. Ombi la barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amelijibu vizuri sana na amelijibu kwa uhakika na ndivyo ilivyo. Sasa mimi nizungumzie ombi la kuelekeza bomba la gesi huku ili viwanda viweze kupunguza gharama za nishati na viweze kutumia gesi asilia. Niseme kwamba TPDC inatekeleza mpango wa kufikisha gesi asilia kwa kutumia magari hadi watakapojenga kituo kidogo kitakachokuwa Kigamboni. Tayari tuna hilo wazo na tayari TPDC wanajiandaa kujenga hicho kituo kidogo kitakachokuwa Kigamboni. Ni imani yetu kwamba mpango huu utakapokamilika mwaka kesho Februari, utaleta mageuzi makubwa na kushusha gharama kubwa ya uzalishaji kwa viwanda vilioko ukanda huu wa Kigamboni.
Lakini pia ni kwamba bomba la gesi litakapofika huku, si viwanda peke yake vitakavyofaidika. Kama mnavyojua, serikali sasa, na mimi nikiwa champion wa jambo hili, tunapigia kelele mambo ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo bomba la gesi litakapofika Kigamboni, tutahakikisha tunatandaza miundombinu ili majumbani nako na taasisi zilizoko Kigamboni ziweze kutumia gesi asilia. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu wa kuendelea kuikuza Kigamboni na tunakwenda kuufanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nimejulishwa kwamba kuna zawadi lakini imekabidhiwa kwa protocol. Nitoe shukrani nyingi sana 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 kwa zawadi hiyo. Zawadi yangu kwenu ni kuendelea kujenga mazingira bora ili muweze kufanya kazi zenu vizuri, mzalishe zaidi na mimi serikalini nipate zaidi. Nikihitimisha, niendelee kusisitiza kwamba Tanzania ipo tayari kwa uwekezaji. Tuko tayari kupokea uwekezaji. Kwa nanong'ona na Bwana Shetan ananitajia kampuni tele ambazo zinataka kuja Tanzania. Tuko tayari kwa uwekezaji. Acha makampuni yaje, tutashirikiana nao na tuone wapi wanakwenda kuwekeza. Lakini niseme pia kwamba wakati wa kuwekeza ni sasa. Wapo mazingira yako mazuri, serikali ina ari ya kuhamasisha uwekezaji wa viwanda na mambo mengine. Kwa hiyo wakati wa kuwekeza ni sasa, na niwaombe sana msichelewe kwenye hili. Baada ya kusema maneno haya, sijui kama machache au mengi, sasa nitamke rasmi kwamba kiwanda cha kuunganisha magari makubwa cha Saturn Corporation Limited kimezinduliwa rasmi.
Naomba tusimame kwa heshima na taadhima.
Nashukuru sana. Nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Mungu abariki bara la Afrika, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi tena mengi na vigelegele.